Kuliko hata kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu ukiwa bingwa wa CRDB Federation unapata isibati ya kwenda kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo hujaenda kule lazima uwe bingwa katika hiki. Kwa na sisi ni watetezi katika makombe ya kombe la CRDB Federation. Makombe ambayo tunahitaji msimu huu na hili ni mojawapo. Ndio maana kila mechi unamwona kocha anakasirika na kafuru mziki. Yaani ajui huyu ni mtoto mdogo, huyu ni mkubwa, wewe kikunja ngumi ikija ulingoni anakupiga gumi la shingo, gumi la roho. Kwa Songea walichokitaka wamekipata, lakini mechi kwa kiujumla ilikuwa ni bora zaidi. Tumepata matokeo na unaona wachezaji wanarudi katika ubora wake. Umemwona Ikangalombo. Yes, ndani ya mechi mbili, amecheza mechi nne za kimashindano ndani ya msimu huu. Ndani ya mechi nne kapiga goli mbili. Mpanzu ulimchukua mechi 9 ndio anafunga goli la kwanza. Sasa ndo utajua sasa. Kaangalia kikosi cha mwaka 2021, kikosi cha ndani cha Kongo. Kwa nini wa Kongo wanamweka winga Max Nzengeli, Mixa Ikangalombo? Ndio ubora wake. Yaani kocha aliamua kumcheza force number 9. Ni winga kaweka force number 9. Angalia ile mikimbio, angalia kuna mashimo jinsi anavyoweka. Ni ubora hali ya juu. Namuona katikati Sure Boy katika uwezo wake wa hali ya juu. Yaani baba yake amecheza mpira katika kiwango ambacho hajawahi kuonekana, kamsisha mwanake. Sure Boy anavyofanya. Yaani sasa na mvinyo, yani mvinyo, sifa mvinyo unapokaa muda mrefu ndio unakuwa mtamu zaidi, ndio kama Sure Boy. Yani jinsi anavyokaa cheza, anavyoendelea kupata kwenda kuwa na umri mkubwa ndio anaonyesha kiwango cha hali ya juu. Sure Boy Bamia kapiga katikati vizuri sana. Of course watu tumeenjoy, ni mechi bora, na hii ni mechi ya maandalizi kwa ajili ya mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na Tabora United. Na sisi tunataka tuambie wanayanga kwa ujumla wote, mechi ya Tabora ni mechi ni muhimu sana kuliko mechi yote. Ni ile tungepigana hata vita 10 za dunia kuliko vita ambayo tunaenda kupigana Tabora United. Ni mechi ngumu na tushasikia maneno yao ya msemaji wao, lakini nataka tuwamkumbushe tu dada yangu Christina Mwagala, mara ya mwisho anafukuzwa KMC, aliyemfukuza ni Yanga Sports Club. Kama unakumbuka, mara ya mwisho anafukuzwa, yes, alisema hapa, aliwaambia bodi ya ligi, mechi ya kwanza tunaomba sisi KMC tupangiwe na Yanga.
Tukumbushe mwalimu.
Akaenda pale Chamazi akapigwa bao 5, kesho yake kazi imeenda. Kwa huo mdomo wake akiba maneno. Kwa akumbuke timu ambayo imfukuza kazi ni Yanga Sports Club. Na huo mdomo ambao anaendelea huko Tabora United atafungwa na atafukuzwa kazi. Kwa abaki na akiba ya maneno. Na mtoto wa kike anatakiwa na akiba Kama umefukuzwa huku kwa ajili ya mdomo na huku utafukuzwa kwa ajili ya mdomo.
Ya maneno.
Yanga anahitaji hiyo mechi, ni mechi muhimu sana. Na mimi nataka niwaambie
Mdomo si mmempa wenyewe baada ya kuwapiga tatu Chamazi?
of course ile mechi hata kama wewe unafahamu kiplayer karibia 8 hawakuwepo, wachezaji hawakuwepo, ni majeruhi, si ndio? Wachezaji kama majeruhi unaifunga hauwezi kusema bwana. Tumekutana naye mechi 4. FA moja ligi kuu tumekutana naye mara 3. Katika FA moja tulimfunga, katika ligi kuu katika mechi 3 tumemfunga 2 kashinda. Kwa maana yake Tabora United anaenda kuna mechi ni kama underdog mbele ya Yanga Sports Club. Pamoja ameshinda mechi moja ndani ya mechi 4, lakini Yanga ni bora kuliko yeye. Pamoja na mechi ya mwisho alishinda, lakini hakushinda kwa kiivo, nyewe mnakumbuka majeruhi ambao tukapo nao. Kwa Tabora hana uwezo wa kuzuia Yanga. Lakini akatuambie tu na tumeahidi kwa sababu Tabora mlezi wao ni nani? Ni Mzee Lage. Kwa maana yake tukimfunga Tabora, maana yake tumefunga Tabora na tumefunga na Simba. Ndiyo tafsiri yake, kwa sababu mlezi wao ni Lage na wameahidi kwa watapata fungu. Na sisi tunaambia jiahidini tu za mafungu, lakini tunahitaji ubingwa mara 4 mfululizo. Tunahitaji ukubwa huo. Kama CAF alitambua msimu uliopita katika timu 4 kubwa ziligombania tuzo ya timu bora barani Afrika, Yanga walikuwepo. Kama CAF atambua ubora huo, yani Tabora wana kigezo gani cha kuzuia Yanga Sports Club anataka jambo lake? Sisi ni wakubwa.
Kiufupi mnakwenda kulipa kisasi kwa Tabora.
Hawezi kusema ni kisasi, anaenda kupewa haki yake. Mimi na Tabora hawezi kusema ni kisasi. Mechi 4 kapigwa 3 kashinda 1, wewe ukasema ni kisasi. Anaenda kupewa haki yake. Na Biblia imesema mtoto asinyimwe mapigo. Kwa hiyo tukimpiga Tabora maana yake tunatenda mambo ambayo yapo ndani ya Biblia. Haki yake ya msingi.
Haki yake ambayo aliwanyang'anya pale Azam Complex.
Sasa ile ambayo haki tunyang'anya pale, ile nilikwambia mechi ilivyokuwa. Sasa hivi wachezaji wote wako fiti. Yaani unavyoambiwa speed machine, Wifi Ikangalombo yupo katika asilimia 30 ya ubora wake anafanya haya mambo. Unaelewa sijui? Wachezaji wote wapo. So tufunge apate saa ashangilie. Yaani tunaenda kumsambaratisha nyumbani kwake. Yaani uwezo huo tunao, nia hiyo tunao. Lakini tunawaambia ndugu zetu hao ambao wanapewa nyadhifa za serikali. Hii ni mechi ya watu wa Tabora. Ukiingilia naye tutakusambaratisha, atajua kama wewe ni nani, si mkuu wa mkoa, si unataka kusambaratisha. Kwa sababu Yanga anahitaji kuwa bingwa mara 4 mfululizo. Na ubingwa huo tunaanza starting point tunaanza kwa Tabora United. Pale ndo tunaanza kutangaza sasa ubingwa rasmi. Tunampiga Tabora na kuja Azam anapigwa na vile vile. Kwa hakuna yeyote ambaye atazuia. Yeyote ambaye ataamua kuzuia mafuriko kwa mikono, maana yake tunamsomba.